السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير العباد وعلى آله وصحبه الأفاضل الأمجاد. ثم أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أيها المسلمون عباد الله، جاء في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Rasulullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim, nimepewa nafasi hii na nikapewa cha kuzungumza, na kabla ya hapo nilipewa muda mrefu kidogo, lakini kwa muda mfupi uliopita nimepunguziwa muda kwa maslaha. Nami biidhnillahi tabaraka wa taala nitajitahidi kuendana na ratiba ambayo nimepewa kwa wakati huu. Wajibu wetu sisi ahlu sunnati wal jamaa kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni upi? Imekuja kwenye sahihi mbili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amesema, walio bora katika watu ni watu wa karne yangu, kisha watakaofuata, kisha watakaofuata. Ubora huu kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shahida lahum biha rabbul alamin, aliutoa ushuhuda huo kwa masahaba kwa ubora huo Mola wa viumbe. Washahida lahum biha rasuluhu alkarim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa ushuhuda wa ubora wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Na masahaba kihaki kabisa ni wabora, ni waadilifu, ni watu ambao wameongoka radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa ajili hiyo basi ni lazima tutambue na tufahamu ya kwamba mazungumzo yanayowahusu maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yale ambayo ni wajibu kwetu kuwafanyia masahaba, huwa juz'un min ad-dini, ni sehemu katika dini, wa juz'un min al-aqidati al-islamiyya, na ni sehemu katika aqida, katika itikadi ya Kiislamu, bali ni sehemu katika imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ta'abbadana bihi, Kwa nini? Kwa sababu unapovirejea vitabu ambavyo vinaandika mambo ya itikadi walivyoviandika maimamu wema waliotangulia zamani na sasa hivi, huwezi ukakuta kitabu chochote katika vitabu hivyo kimeepukana na kubainisha aqida yetu sisi kuhusu maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba tunawaitakidi maswahaba ni watu wa aina gani. Sasa tukienda tu kwamba ni lipi la wajibu kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu ta'ala anhum, mwanzo ni salamatu sadri wal lisani tujahahum. Ni lazima kifua cha muumini na ulimi wa muumini usalimike kwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au upande wa maswahaba. Na hili kama vile ambavyo limekuwa ni wajibu, lakini wanachuoni wanasema ya kwamba huu ni msingi miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa, kwamba min usuli ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim, ni kusalimika nyoyo zao, zisalimike nyoyo zao min alghilli walhiqdi walbughdhi, zisiwe na chuki, zisiwe na vifundo, lakini pia zisiwe na hali ya kutokuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwapa uswahaba maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salamatu qulubihim wa alsinatihim, lakini pia ndimi zao zisalimike minasabi wallani wattani, kuwatukana masahaba, kuwalaani masahaba, kuwatia dosari masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa wajibu wa kwanza ambao unamwajibikia kila ahli sunnati wal jamaa nahwa sahaba ni lazima moyo wake usalimike, usiwe na chuki na masahaba wa Bwana Mtume. Ulimi wake usiwe ni wenye kutoa kejeli, matusi, taani, dosari dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana wanaotunga vitabu vya aqida miongoni mwa maagizo ambayo wanayatoa kwa ahli sunnati wal jamaa wanasema hivi: waqul khaira qawlin fi sahabati kullihim, sema maneno mazuri kwa maswahaba wote. Wala taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu, usiwe ni mwenye kutia dosari, kutia aibu na kujeruhi. Faqad nataqa alwahyu almubinu bifadlihim, wahi wa wazi wazi kabisa umezungumza na umetamka fadhila za masahaba. Wa fil fathi ayun lisahabati tamdahu, na katika suratul Fathi kuna aya nzima ambayo inawasifia sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kusalimika kwa moyo wa mtu, kusalimika kwa ulimi wa mtu ni miongoni mwa mambo ya lazima yanayomwajibikia kila yule ambaye ni ahli sunnati wal jamaa. Bali si hivyo tu, al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala naye pia akasema qul khaira qawlin fi sahabati Ahmada wamdah jamia al-ali wan-niswani. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, waman ahsana al-qawla, na yule ambaye atasema maneno mazuri fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusu masahaba wa Mtume, wa azwajihi at-tahirati min kulli danasin, na wakeze ambao Wametaharika na kila aina ya uchafu. Wa dhurriyatihi almuqaddasina min kulli rijsin, na watoto wake ambao wanatakaswa na kila aina ya uchafu. Faqad bari'a minan nifaqi, huyu atakuwa amekaa mbali na unafiki. Wa ulama usalafi, na wanachuoni wa kisalafi asabiqina, waliotangulia, wa man ba'dahum min attabi'ina, na waliokuja baada yao katika matabi'i ambao ni ahlul khairi wal athar, watu wa khairi na watu wa kufuata maandiko, wa ahlul fiqhi wan nadhari, watu wenye fiqhi na mtizamo mzuri kwenye dini. La yadhkuruna illa biljamil, hawawataji masahaba isipokuwa kwa uzuri. Waman dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil, na yule ambaye atawataja masahaba kwa ubaya, yeye yuko kwenye isiyokuwa njia ya sawasawa. Ulimi wako kama wewe ni min ahli sunnati wal jamaa, ni lazima usalimike na kuwatusi, kuwakejeli, kuwatwaani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na huu ni wajibu ambao unakuwajibikia wewe, kama vile ambavyo ni aslun min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa. Thaniyan, miongoni mwa jambo ambalo ni wajibu au miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu kwetu sisi ahli sunnati wal jamaa nahwa sahaba ni mahabbatuhum, kuwapenda masahaba, wa adamu sabbihim, na kuto kuwatukana, wadhabu anhum, na kuwahami na kuwatetea pale ambapo tutaona kuwa heshima zao, utu wao, uswahaba wao unaondolewa au unavunjwa. Fahubbu jami'i al-ali was-sahabi indana ma'ashira ahli al-haqqi fardun muakkadu, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwetu sisi watu wa haki, watu wa sunna, ni jambo la faradhi ambalo limetiliwa msisitizo, na ndiyo maana maaima wema waliotangulia wanaotunukulia aqida za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuyazungumza mfano wa maneno au mfano wa jambo kama hili, qala rahimahullahu ta'ala: la tarkananna ila ar-rawafid innahum shatamu as-sahabata duna ma burhani la'anu kama baghadu sahabata Ahmadin wa widaduhum fardun 'ala al-insani hubbu as-sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Al-Imamu Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala anasema usiegemee kirai kwa wale ambao ni marawafidh, kwa sababu watu hao wamewatukana maswahaba wa Mtume bila ya hoja yoyote. Laanu kama baghadhu, wamewalaani kama vile ambavyo wamewachukia maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwapenda kwao hao masahaba, kuwapenda kwetu masahaba ni fardhun ala al-insani, ni jambo la lazima kwa mwanadamu. Hubu sahabati wal qarabati sunnatun. Akamalizia maneno yake yenye munasaba huo kwa kusema kuwapenda masahaba na watu wa karibu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni jambo la sunna. Alqa biha rabbi idha ahyani, natarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa na jambo hilo, nikiwa na itikadi hiyo, endapo Allah subhanahu wa ta'ala au wakati Allah subhanahu wa ta'ala atakaponifufua. Qala.
الإمام القحطاني قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فوapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, hatuchupi mipaka katika kumpenda yoyote miongoni mwao, wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujieki kando na kuona kwamba hatumpendi yoyote miongoni mwao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na anawataja kwa shari. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, sisi ahlu sunnati wal jamaa hatuwataji masahaba isipokuwa kwa kheri. Wa hubbuhum dinun, kuwapenda masahaba ndiyo dini. Wa imanun, na ndiyo imani kamili. Wa ihsanun, na ndiyo wema huo. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, kuwachukia masahaba ni ukafiri, lakini pia ni unafiki, bali ni uchupaji wa mipaka ambao unaweza ukadhihiri kwa baadhi ya watu ambao wanadai ya kwamba wao ni wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa taala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. الآية. قال الإمام محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى: ولا يخفى، ولا haijifichi, annahu, ya kwamba subhanahu wa ta'ala, kutakasika na maovu ni kwake Allah na ametukuka. Saraha fi hadhihi alayati alkarima, ameweka wazi kwenye aya hii tukufu, annahu, ya kwamba yeye qad radiya ani sabiqina alawwalina min almuhajirina wal ansar, amekwisha waaridhia waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na katika ansar. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao watawafuata masahaba kwa wema. Wa huwa dalilun qur'aniyun, na hii ni dalili ya kiqur'ani, sarihun, ya waziwazi, inayozungumzia fi anna man yasubbuhum, yule ambaye atawatukana masahaba, wayubghidhuhum, atawachukia masahaba, annahu dhalun, amepotoka, mukhalifun lillahi azza wa jalla, ana mukhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, haithu abghadha man radiyallahu anhu, pale ambapo yeye amemchukia yule aliyeridhiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shakka, na wala hakuna shaka, anna bughdha man radiyallahu anhu, kumchukia aliyeridhiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, mudadatun lahu, ni kumpinga Allah jalla wa ala, wa tamarrudun wa tughyanun, na ni kuchupa mipaka. Kwa hiyo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa mambo ya wajibu ambayo ni lazima wayapate kutoka kwetu ni sisi kuwapenda wao. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: wa'lam, na elewa, anna sabba sahabati radiyallahu anhum haramun, kuwatusi masahaba ni jambo la haramu. Min fawahishi almuharramati, ni katika haramu chafu mno. Sawaun, ni sawasawa huyo unayemtukana ni katika wale ambao walivaana na fitna iliyotokea kwao au ni kinyume na wao, lakini wao liannahum mujtahiduna fi tilka alhurubi, kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hizo fitan zilizojitokeza wao walikuwa wamefanya jitihada. Anasema mwanachuoni mwingine Abu Bakr Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala ya kwamba mimi nilimuuliza Aba Abdillahi amman shatama Aba Bakrin wa Umar wa Uthman wa Aisha radiyallahu ta'ala anhum, faqal ma arahu ala alislam. Nilimuuliza yule ambaye nilimuuliza kuhusiana na mtu ambaye anamtukana Abu Bakar Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala, anasema nilimuuliza baba yake na Abdullah, na bila Shaka ni Imamu Ahmad kuhusiana na yule ambaye anamtukana Abu Bakari, Umar na Uthman na Aisha radhiyallahu ta'ala anhum. Faqal, yeye akasema, ma arahu ala alislami, huyo simuoni kwamba yuko kwenye Uislamu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, man sabba ashabi fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Rawahu at-Tabarani wa hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesikika akisema, yeyote ambaye atawatusi masahaba wangu kuna juu yake laana ya Allah, laana ya malaika na watu wote wanamlaani mtu huyo. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, alaysa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna kwenye maneno yake hivi, hakuna kwenye maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu laiti kama atatoa mfano wa Uhudi dhahabu, hatofikia kibaba cha mmoja katika masahaba au nusu kibaba cha mmoja katika masahaba. Kwenye maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna kitu ambacho kinaonya, kinamuonya mtu na kinamzuilia yeye, kinamzuilia. Hakuna kitu ambacho kinaonya na kinazuia liman tajarraa ala maqami haulai sada, kwa yule ambaye amekuwa jasiri wa kuchafua cheo cha hawa mabwana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bala wallahi, bali kwa hakika kabisa yapo makemeo, yapo maonyo kwenye maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kila ambaye anakuwa jasiri kuwalaani na kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidha, kwa ajili hiyo basi, faqad kana wala yazalu, imekwisha kuwa na itaendelea kuwa hivyo kwamba min a'dhami alqurubati inda salafina salih, miongoni mwa ibada kubwa mbele ya wema wetu waliotangulia, adhabu an a'radi sahabati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuzitetea heshima za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wadifa'u anhum, lakini pia vile vile kuzilinda, kuzitetea na kuzilinda, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, man radda an irdi akhihi, yule ambaye ataitetea heshima ya ndugu yake, aradda Allahu an wajhihi nara yawm alqiyama, Allah atamuondoshea yeye moto siku ya Kiyama. Faya talib alhaqi, ewe mwenye kuitafuta haki, waya nashida alhaqiqa, na ewe ambaye unautafuta ukweli hasa uko wapi, liyakun min qawli al-imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala shi'aran lak, yawe maneno ya Imamu Dhahabi ndiyo nembo yako, fi taamulika, katika kuamiliana kwako, wa nadharatika li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na uoni wako kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu anhum. Faqad qala rahimahullahu ta'ala, falqaumu lahum sawabiqu, watu hawa wana mema mengi ambayo yamewatangulia, wa a'malu mukaffira, na wana matendo ambayo yanafuta yale makosa yao madogo madogo yaliyojitokeza, lima waqa'a bainahum, wa jihadun maha wa ibadatu mumahisa, walasna mimman yaghalu fi ahadin minhum, na sisi si katika wale ambao wanachupa mpaka kwenye haki ya yeyote miongoni mwao, wala nadai fihimul isma, na wala hatudai ya kwamba masahaba wao ni maasumuna, hawawezi wakateleza, hawawezi wakafanya makosa. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaliyo Andaliwa kwa ajili ya maudhui mfano wa hii na kwa muda ambao ulitangazwa hapo awali, pengine bado hayajesha, lakini tuseme pia miongoni mwa mambo ambayo ni ya wajibu kwako wewe ahlu sunnati wal jamaa kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni pamoja na alistighfaru lahum watarahumu alaihim, kuwatakia maghfira na kuwaombea dua, lakini pia alkafu amma shajara bainahum, kujizuilia na yale ambayo yajijiri kati yao. Hadha, kwa haya na kwa mukhtasari huu, wabillahi tawfiqu, wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.